Kuu Tanzania bara kwenye mchezo mmoja wanafunga mabao 6, alafu hii ni michezo miwili sasa. Okay.
Timu ya ngapi? Ya kwanza.
Timu ya kwanza nani kawahi kushinda goli 6 kwenye mchezo mmoja?
Na ndugu zako yako alishinda mchezo mmoja mechi magoli 6.
Ligi kuu hajashinda, kamfunga nani?
Hii ligi kuu. Ah, Godi, unasahau.
Wewe una data za wapi? Unaona tatizo hilo?
Godi unasahau au nikukumbushe?
Mnaleta data za nikumbushe Kolo kashinda goli hapa, kamfunga nani ligi?
Hapa hapa. Hapa hapa.
Wewe hiyo ni FA.
Ehe.
Ligi kuu sisi ndio timu ya kwanza kumfunga 6, kafungwa Kenny Gold wa kwanza kala chuma 6-1. Wa pili kala chuma 6 ni huyu wa leo KMC kala chuma 6.
Godi tuzungumzie
Goli 12 katika michezo hiyo.
miwili.
Tusikilizane kwanza, usiwe na haraka. Ndio timu pekee ambayo imefunga hat-trick kwenye ligi kuu Tanzania bara, hat-trick 2. Ya kwanza kapiga Prince Mpumelelo Dube, ya pili kapiga Mr. Bwana Harusi Stefano Aziz Ki. Sasa hivi ukizungumzia kwa wanaume nchi hii, trend namba 1 mwanaume ni Aziz Ki. Trend namba 1 mwanamke Mama Samia, kwa sababu Mama Samia ndo kazi zake anazozifanya za hatari. Kwa wanawake anaanza Mama Samia. Kwa wanaume nchi trend namba 1 ni Stefano Aziz Ki Magician.
Mbona hujamweka Baba Samia hapo Godi?
Trend namba 1 mwanaume wa nchi hii ni Stefano Aziz Ki, bwana harusi anaoa kesho. Hiyo nimekupa ni hat-trick ambazo zimefungwa kwenye nchi hii. Na Aziz Ki, nyinyi mnaweza mkaa mnashangaa kwa nini anaoa wakati ligi inaendelea. Yaani mtakuwa wageni, watu wanaoa kawaida tu kwenye hizi ligi wakati zinaendelea, kwa sababu mimi nakumbuka kuna mwanaume anaitwa Idi Moshi. Idi Moshi. Huyo bwana kaoa, alafu akaenda Fungate, alafu tukaenda kumtoa Fungate, tukaja hapa akamrudisha uwanjani. Mechi nakumbuka kwa shamba la bibi, Kolo kala chuma 2 mguuni kwa Idi Moshi. Aziz Ki anaoa kesho. Ataenda Fungate, atarudi atawafunga Singida, atarudi tena Fungate, afu atarudi atakuja kwa kanda Makolo. Aziz Ki huyu. Achana na wale wachezaji wao na paka piko, mnasema si wachezaji wanachochota eti oh nembo. Wewe ile nembo ile ndio nembo ya Simba ile.
Godi, kuna wachezaji mpaka piko.
Si wachezaji wa Makolo mpaka piko, hujaona wewe? Wamesema wamechora mpaka piko, kuna mmoja akapaka piko hapa, si nataka kuolewa, mwingine naye kapaka piko. She tattoo wewe unaijua ukitaka kuchora tattoo ya nembo, tattoo hii hapa. Umeiona tattoo ya nembo ya Yanga hii?
Sasa hao ni Simba Godi.
Ngoja basi. Haya tu, haya ile ya ua na ile inafanana, ile ya ua na ya Teba ndio nembo ya Simba ile. Ile Simba ndio nembo yao. Wala hawajachora nembo shehe. Wale wamechora mnyama tu kama wanyama wengine, yani wanaweza wale wamechora simba, wengine wanachora tembo, wengine wanachora swiki faru, kitu cha kawaida kabisa.
Sasa mnyama pale.
Yani wale hawajachora nembo ya Simba. Wasiseme kwamba wachezaji wao wamechora nembo zao, kwamba wana mahaba sana, uongo.
Godi, Simba Ateba hakutishi kwa alama hiyo ambayo amechora?
Sasa huyu ndio anaongea vitu gani? Striker mbovu kabisa. Mipenati kibao ndio imemsaidia kufika pale alipo kwenye goli zake 7, sio goli 8.
Kwani wewe unalizika na performance ya Dube?
Prince Mpumelelo Dube, nisikilize sasa leo nakupa. Inawezekana nyi Dube hamumuone akicheza, mnakurupuka kurupuka tu kwenye mpira. Prince Mpumelelo Dube leo tumechia leo kwenye goli 6 kahusika na goli zote 6. 6 leo zote 6 kahusika nazo. Dube kafunga bao 1. Dube ka assist bao 3. Na nielewa jumla ni bao 4. Dube kazalisha penalti hizi.
Ndio.
Penalti 2 zote kakatuliwa yeye. Hizi jumla goli ngapi hizo?
Sita.
Goli 6 kwenye mchezo mmoja mwanaume anahusika nazo. Nani mwanaume mwingine kawahi kuhusika kwenye bao 6 kwenye mchezo mmoja? Yupo mwanaume mwingine? Prince Mpumelelo Dube ana goli 8. Si ndio? Ana assist 5. Ongeza alikuwa na 4, alafu leo katoa assist 3, 7. Assist 7 na goli 8. Ni magoli mangapi? 15 contribution kwa kwenye kuzalisha. Yale ya connection ya moja kwa moja tu. Assist na magoli ya kufunga. Goli 15 katika michezo 19. Michezo minne tu ya ligi ndo hajachangia goli. Kama unafanya makadirio ya mechi. Uongo kweli? Yuko mshambuliaji mwingine ambaye ana contribution ya goli 15? Striker yote nitajieni hapa sasa. Achana na hayo Mateba sio nini hayo mabouncer. Msinitajie mabouncer ya Bami. Nitajieni mastriker kweli. Kwa sababu striker ninayemjua mimi anemkaribia Dube ni Mzize mwenye goli 9 na assist 3. Nitajieni striker mwingine ambaye kazalisha goli 15. Na hizo goli 15 sitaki kwamba kuna penalti kafanywa faulo alikuwa anaenda kuweka wakafunga watu wengine, sitaki. Hizo penalti mimi sitaji.
Nataka assist na magoli tu. Taji Ateba mtu anakosa goli hapa, yeye na chup na nini nyanyavu ile make nyavu. Kabaki na nyavu, kipa kalala mashariki, yeye na nyavu kapiga nje.
Kwani ukuona leo kosa kosa za Prince Mpumelelo Dube?
Hapo ndo mnapokwama sasa. Hapo ndo mnapokwama. Angalia namba za Dube alizozizalisha kiwanjani kwenye mafanikio ya timu, usiangalie hasara ndogo ambayo ameikosa. Yaani wewe ukiangalia hasara, sikiliza shekhe.
Lakini sasa
Ukiangalia hasara, kama mnafuatilia mechi zote, kuna watu hapa wanamsifia Jonathan Sowah. Mechi 3 goli 2. Ni kweli kapata nafasi 2 kwenye mechi 3? Mnagunia kwenye moyo. Mnajifanya hamnielewi. Yaani mnagunia kwenye, lakini mnaelewa. So mnamsifia kaingia hapa kacheza mechi 3, kafunga goli 2. Ni kweli kwenye mechi 3 kapata nafasi 2 za kufunga. Hao mastreka wote duniani mnawasikia wanaongoza kwa magoli. Kylian Mbappe hamumuoni anavyokosa magoli. Lakini watu wanaangalia namba alizoziweka, hawaangalii namba alizokosa. Kwenye mpira muangalie mtu alichokizalisha. Dube hata kwenye magrupu ya WhatsApp ya watu huko, watu wanapiga kelele, oh, Dube leo akae benchi, amwache sijui nani aanze. Wewe unamjua Dube anazalisha nini uwanjani? Goli 6 leo kazalisha peke yake. Tuacheni watu wakafanya kazi zao. Huyu mwalimu amekuja, jifunzeni hiki. Leo Sure Boy kacheza, uongo kweli? Katika performance nzuri. Ile performance ya Sure Boy leo mara mwisho wenyewe watu wameiona kwenye machi za Waarabu. Leo Bakari Nondo kacheza, karudi. Kwa hiyo leo sisi hata tukisema kwamba kati ya Jobu na Baka akiumia mmoja wapo, mwalimu tayari ameanza kumrudisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Achana na mambo yale ambayo watu walikuwa wanacheza kila siku hapo hapo. Alidia Ucho leo kaenda benchi, kawapisha kina Duke Abuya wanacheza. Hamjaona?
Godi
Mwalimu leo kamchezesha Israeli Mwenda katika ile fullback yake. Watu wanasahau kabisa kama tulikuwa na mtu anaitwa Yao Yao kwa Sotola jeshi.
labda ni kwa sababu leo umeshinda ndio maana unazungumza hivyo.
Hivi Israel unamuona wewe anacheza mpira? Au nyinyi mlikuwa mshuhudi kwamba Israel alikuwa anapigwa plakata tumba na baba nani yule mwanae anaolewa na Afumao Mjeje yule baba yuko fullback mmoja kwenye timu ya Wamakolo. Mwanae atakolewa na make mwanae kamaliza mwaka wa 3. Mtu ana mtoto anamaliza chuo mwaka wa 3 bado anacheza mpira ligi. Du! Ligi hii jamani, kwa hiyo timu zingine zina wazee.
Kwani Babu Kajo na miaka mingapi Yanga?
Bukaji Yanga ana miaka 4 tu.
Kwenye ligi ya Tanzania na miaka mingapi?
Hasa huyo legend anaenda kustafu mpira, yule mwingine ndo kakomaa, hataki watoto wacheze. Sure Boy kashawapisha kina Duke Abuya. Sure Boy sasa anawakabidhi mikoba kina nani? Anawakabidhi mikoba kina Sheani. Yule mwingine kang'ang'ania namba, yani amemloga mtoto wa watu. Wewe ujue nyinyi yule mtoto alilogwa kule akashindwa kucheza mpira. Saizi mtoto anacheza leo kati ya kamba. Israel Patrick Mwenda.
Uone kama labda ni ushindani.
Leo anachukua mali pale kwa Diala, anafungua vyumba na kwanza Israel Mwenda kama kuna beki bora kwenye ligi hii, wa kwanza full beki ya kulia Israel Patrick Mwenda. Ball control hey. Ball control. Yaani wewe piga mali unavyoweza, hata upige juu. Ukitua kwa Mwenda umetua kwenye mto. Yaani ball control A.
Lakini alishindwa kwa Baba Esther.
Speed. Alishindwa umu. Wewe naye wewe unataka mimi niseme Baba Esther, Baba Esther ujui au unataka mimi niseme tu uligombanishe na ndugu yangu aende kwa Kalumanzila aanze kunani
Napoteza yako wewe.
ni zamu yangu. Mimi mwenyewe nishaanza kuchukua mazoezi ya sasa hivi kwanza na tafuta fitness, naona kabisa kwanza kama yule baba bado anacheza.
Ukipewa Mwenda na yao unaondoka na nani?
Mwanae kamaliza chuo. Mimi nacheza hii ligi. Mimi narudi.
Godi, kuna maneno kwamba semekana huenda msio tena na yao.
Kama wewe ni mzungumzaji mzuri wa vipindi vya michezo, jana kulikuwa kuna interview moja alifanya mchezaji Soa wa Singida Fountain Gate. Sasa inaonekana vipindi leo vya michezo karibia vyote vinamuongelea, inaonekana kama ni kauli mbaya ile kusema kwamba yeye na engineer sijui amemsaidia vingi, kwamba Yanga ni nyumbani ataenda. Kwa hiyo anaona kama na mechi ijayo Yanga mbeleni anakuja kukutana na Singida. Kwa hiyo anahisi kama kutakuwa kuna urahisi fulani hivi kwa Yanga na Singida. Wewe una maoni gani kwa wachambuzi?
Yaani kwanza mimi ni washangae. Na leo naweza nikawapa taarifa Watanzania wakajua. Sijui kama nyie mnajua. Kwenye hii ligi nyinyi mkiulizwa hapa kama hao wanavyoongea, Yanga ndugu yake nani, wewe unajibu nani? Kwenye ligi hapa watu wanatuita kwamba kuna watu wana udugu. Mimi ngoja niwaambieni. Yanga Afrika. Isome nembo kama ilivyo. Yanga Afrika. Ndugu yake wa kwanza wa kuzaliwa naye ni Pani Afrika. Ndugu yake Yanga wa kuzaliwa ni Pani Afrika. Unaona baba awe Afrika. Yanga ndugu yake wa pili wa kuzaliwa ni Toto Afrika ya Mwanza.
Ndo ndugu yake. Tunaelewana vizuri? Yanga alivyokuwa akaoa, kapata mke. Mke ni Simba Kolo. Simba ni wake zetu. Yaani si ukituamsha asubuhi tunaweka, ukituamsha mchana tunaweka, ukituamsha jioni tunaweka. Umenielewa vizuri? Sisi Kolo ndo mke wetu. Shemeji yetu kwa Kolo ambaye yeye dadake ndo Kolo ni Azam. Azam dadake ni Kolo. Yaani wale ndo ndugu dada, wamezaliwa tumbo moja dada. Yaani wale dada. Baba yao Bakhresa. Wale ni dada kabisa, mtu na dada yake. Azam dada yake ni Kolo. Si yule Azam tunamuita shemeji. Na ndio maana hata mechi ya kesho kutwa dabi ni dabi ya mtu na dada yake. Yaani Azam binti mdogo, Simba binti mkubwa, mtu na dada yake. Singida mnowasema hao wa Jonathan Sowah, ndugu yao wale ni Singida Black Star, ndugu yake ni Singida Fountain Gate. Mmewaona walivyo? Sisi kama wanaume wa nchi hii, baba wa mpira wa nchi hii, tukiwa na mke wetu Kolo, watu tukimfunga Kolo, akitokea mchezaji wa Kolo akizungumza, unaona trendi zinavyokuwa, kama ilivyotokea kwa Ladack Chasambi. Amezungumza kwamba yeye role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, na kama kuna timu ya ndoto zake ambayo anaikubali basi ni Yanga.
Lakini Singida sio chaka lenu la kujifichia.
Shekhe, unanielewa? Jonathan Sowah amezungumza kwa sababu kaja kwenye mpira wa nchi hii, kacheza hapa mpira, akiangalia rais wa vilabu vyote ni injinia, anaachaje kujipendekeza kwenye klabu kubwa kama hili? Anaachaje? Hao wengine watachombeza, lakini nyie mnaona mechi ya Singida na Yanga kwamba ni mechi ya undugu. Sio kweli. Mechi ya undugu ni ya Simba na Azamu. Azamu akicheza na Yanga ndo anatoa makolomelo macho, yani ndo ngungwa ngungwa, wanataka kuumiza wachezaji wa Yanga, wao ndo wanaweza kumfunga Yanga. Lakini Azamu akicheza na Kolo, yani ni shosti, mtu na shosti yake, yani shosti shosti. Yani kama mnabisha kesho kutwa si wanacheza Azam na Kolo, si mtaona mechi itakavyokuwa. Yani watakuwa wanabana pua tu. Yani uwaoni wakikimbiza mali, uwaoni wakishambulia Azam hata robo, na wakifungwa hata kwa bosi wao hela wapati. Hiyo mimi naijua za ndani kabisa, hiyo ninazo, kwamba tajiri wa Azam yule Bakhresa, timu yake ikimfunga Simba wachezaji posho zao watazisikia, ila wakimfunga Yanga asubuhi tu zishatolewa haraka sana. Yani wao.